Kuambie mchana wa leo, usiseme huyu ni rafiki yangu kabisa, yaani huyu ndiyo imekula kwako. Mabinti fulani, nitembelea mkoa fulani, mabinti wale walikuwa wanapatana kanisani mpaka wanavaa sare, yaani wakiingia wamevaa vizuri, wanavaa sare, wanapendeza, wanafanya huduma moja, yaani wakiingia wanasema hey, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Yaani nasema hey, Chineke. Hasa mmoja wapo katika wale, kila wakikutana na mtu yoyote anaanza, huyu hapa ndio rafiki yangu kabisa, yaani huyu yeye ndio mimi. Akisikia akisema neno na mimi nimo. Yaani huyu na mimi, yani tumesoma shule ya msingi moja, sekondari moja, chuo kimoja, sisi tukaenda chuo kikuu pamoja. Yaani huyu ndiye mimi. Yaani mimi ndio yeye. Akisema neno ndio mimi nimesema. Aha. Shetani akasema nitawaonyesha kazi. Anakuja kijana kwa yule binti. Rafiki yako nilimpenda. Yule ameathirika. Kabisa, nikwambia ameathirika. Kijana anakimbia, maana ulisema neno lako neno lake. Rafiki yako akufa na kupona. Na ulioongea yote na kijana agumeenda umemsimulia. Yule rafiki lakini ameathirika. Hata usimue, ameathirika. Ndio pole, nakupenda. Mbona nakwambia ukweli? Kumbe ni shetani. Kumbe ni nyoka. Akaja mwingine akawazoea zoea, akawazoea zoea. Nataka namna kabidi nimuone. Huyu rafiki yangu katoa mimba 7. Hii ya 7 alikuwa afe. Mmemnusuru kwa hela yangu mimi. Nipeleka Muhimbili, wakamsafisha, wakafanya. Yule alisema neno la huyu ndio la huyu, ni kweli. Anakimbia. Roho ya wivu ni mbaya sana. Na kama una tabia hiyo, shika moto kwa jina la Yesu. Umewafungia wengine na wewe utafungiwa mambo yako kwa jina la Yesu.
Ndio.
Anakuja mwingine. Na sio kwa nini walikuwa wanamwendea wewe rafiki yao, sio kwenda kumwambia mwenyewe. Lakini hata ukimwambia yeye mwenyewe anakwenda kumwambia na yule anawafuata. Akaja mwingine, injinia wa ndege. Hapo sasa mimi nawaza huyu rafiki yako huyo, yani kwa kweli unafanya kazi gani? Mimi ni injinia wa ndege. Yule kwa bibi yake ni mchawi. Hey. Yaani ukimuoa yule utawekwa hapa hapa hapa. Hufurukuti, hufurukuti. Na kila ukisafiri atakwambia usafiri naye hufurukuti. Injinia akasema, ndio haya. Akakimbia. Ni nini? Ni wivu. Mwenzio asipate. Bwana asifiwe. Lakini siku moja, sema siku moja, yule binti akasema nataka kuhama mji. Yaani kama hapa uhame uende ukaishi Morogoro. Na kwa nia tu njema, hakuwa na kitu moyoni mwake, akahama. Alipohama mji mwingine, akapata kijana mcha Mungu, ni mchungaji mwenye uwezo mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule mbaya ameshaondoka, Mungu akaanza kupunguza mahusiano kidogo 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 kidogo. Mwisho wake ni kama wanawasiliana mara moja moja tu, lakini najua nimeshamaliza. Hautamalizika, hautamalizika. Hata kama wamekuchafua mchana wa leo, damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu, naita damu, naita damu, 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 damu ya Yesu ikuoshe. Binti akafika pale, kijana akaja, ni profesa wa chuo kikuu. Binti, mimi naona kama uko vizuri na Mungu na mimi nakupenda, tupeleke barua kwetu. Hakumwambia rafiki yake.
Jamani, nimeleta kijana huyu hapa. Huyu kijana kwa kweli ni profesa hivi na hivi na nyumbani. Usikawie. Barua, mahari, haya harusi lini? Kwa kweli hivi karibuni tu. Na hakutoa siku nyingi. Alipoolewa tu wiki ya kwanza akaja yule mchumba wa kwanza. Hey, wewe umeolewa, mimi niliambiwa una HIV. Nani alikwambia? Rafiki yako yule alisema neno lake neno lako. Sasa umeolewa, roho inaniuma, lakini basi umeshaolewa. Akaanza kupata akili. Pata akili hiyo kwa jina la Yesu. Acha kuanika anika baraka zako kwa jina la Yesu. Roho ya wivu ni mbaya, inaua hatima za watu. Bwana asifiwe. Kidogo akaja yule mwingine. Dada umeolewa, nilikuwa nikikupenda. Mbona hukuniambia? Rafiki yako ameniambia ulitoa mimba 7 na hii ya 6 ilikuwa ufe. Sijaitoa mimba. Jamani, basi uwe na amani. Akaja yule mwingine. Niliambiwa bibi yako ni kiboko. Ningekuwa ungeniweka hapa ungenichezesha kama mpira wa kona hivi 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 hivi. Na nikasema rafiki yako uliyesema neno lako neno lake. Roho ya wivu. Mungu atuhurumie sana. Roho ya wivu huioni ikitembea hapa. Haikaagi hapa. Inakaaga hapa. Bwana asifiwe. Ni ugonjwa ule, ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Hatimaye na mwenzake ameolewa, ana mtoto, ana pesa. Alo jamani, Mungu mwema. Yaani hukuniambia hatua zote. Jamani, sema ni mwema sana sana, ni mwema. Ni mwema. Bwana asifiwe. Mtu mbaya usiujibu kwa ukali. Mwache hivyo akuone mjinga, lakini wewe sio mjinga. Bwana asifiwe. Yaani mimi nakupenda, nakupenda. Mwa, namwambia mwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo hekima. Bwana asifiwe. Kuna vitu vyako umevianika nje, adui amevipora, amebadilisha hatima. Mimi sijawahi kuugua miaka 6 na dunda tu. Unamwambia mwenzako ambaye anaumwa pressure ambayo hakuita, ilikuja yenyewe, adui alipanda katikati ya usiku. Mtie moyo, mwambie tuombe, Mungu anaweza, Mungu anajibu. Bwana asifiwe sana. Lakini ui, wengine usiwaone pale aruka ruka pale, nakwambia ana pressure ya kushuka, ya kupanda. Ana kansa yule. Aliita kansa. Adui alipanda katikati ya usiku. Inua mikono juu, usimame juu. Basete baka. Besko makate. Rimakata yabakos kata maka yeba katayaba.
Oh Yesu.
Remakata bakate bako.
Rabobo.
Kuna watu wanaumwa magonjwa wanaosema yasiyotibika, kwa Yesu yanatibika.
Amen.
Sijawahi soma Biblia ikaniambia mahali popote Yesu alikuwa anaumwa. Yesu alikuwa na afya tele. Afya iliyokuwa kwa Yesu mchana wa leo ingie kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitu adui amepanda katikati ya usiku. Wakati umelala usingizi wa kiroho, unaona kila kitu ni shwari, adui akapanda vitu.